All the way from plus 255, we back to the business. Mimi naitwa Brain, niko na Mamen 212 the Chief, na leo kwenye Runaway tunakuletea brand ya Converse. Yes, hii ni brand ambayo imefanikiwa kufanya mengi miaka nenda rudi, kuacha legacy kwenye vizazi tofauti tofauti na kugusa matawi mengine ya entertainment ikiwemo mchezo wa basket. Ilikuwaje grinding ya kampuni ya Converse? Ilikuwaje? Ilianzia wapi mpaka leo tunaiona na tunaiheshimu na kuiimba kila iitwapo leo? Mamen 212 the Chief tunaye hapa kwenye Runaway kwa ajili ya kutupa full story kama kawa.
Kama kawa.
Kinyamwezi Mishe zinaenda.
Kabisa. Mungu ni mwema.
Leo mezani tunaye Converse, Chuck Taylor, moja kati ya brandi ambayo imefanikiwa kufanya makubwa na watu kuifanya kama sehemu ya maisha yao, Lifestyle.
Utamaduni.
Converse kila iitwapo leo imekuwa ikiimbwa kuanzia miaka hiyo ya 90. Mimi nataka utupe full story, Mnyamwezi, kuhusiana na hii kampuni.
Oya. Converse ni unyama sana. Ile tunasema ile ni culture. Ule ni utamaduni wa watu, Kama ni fashion ile ni timeless, haiwezi ikaisha leo, mwakani, kizazi na kizazi wataivaa tu.
wa watu, wa mtaa.
Heshima sana ipewe Converse. Na tukizungumzia Converse tunazungumzia raba, tunazungumzia ni moja ya kiatu ambacho kilitengenezwa kitofauti na viatu vingine kabisa. Na hizo akili na idea za kuanzisha huo unyamwezi alipewa mnyamwezi mmoja alikuwa anaitwa Marcus Mills Converse mwenyewe, ambao ndo baba wa Converse. Si unanielewa vizuri eh? Na faza historia yake mpaka kupata hayo madini, kupata hiyo akili ya kufungua Converse inaonyesha kwamba alipita kwenye baadhi ya viwanda ambao vilikuwa vinatengeneza viatu, pia viwanda vya raba, Akiwa kama mfanyakazi.
akiwa kama mfanyakazi.
Si unanielewa vizuri eh? So kule ndo alikopatia experience. Na yule Mnyamwezi alizaliwa miaka ya kitambo sana, ni zamani sana, 1861. Si unanielewa vizuri eh? So alikuwa amesha grind sana mpaka sasa kufikia mwaka 1908, wakati ndo Converse Rubber Shoe Company inafunguliwa, na mzee alikuwa almost na miaka 47.
Baada ya kupambana sana.
Baada ya kupambana sana ndo anafungua mzigo wake. Si unanielewa?
Huyo ndo nyani aliyekwepa mishale sasa.
Oh, yeah. Ndo maana nakwambia vijana hawajachelewa, sema haina noma. So unanielewa vizuri. So Mnyamwezi 47, yaani akiwa na miaka 47 mwaka 1908 ndo anaifungua Converse Rubber Shoe Company. Na hapo umeona ilikuwa ni kiatu ambacho vinatengenezwa sio kimoja, actually ni vingi, unajua zile, ila ilikuwa so kwa ajili ya michezo sana sana, ila ilikuwa ni viatu vya kawaida tu, za baridi, watu kujikinga na baridi, kwenye joto, mazingira fulani. Walikuwa
Tuseme ni miguu ambayo ilikuwa ina cover society.
Society kawaida, so unanielewa vizuri eh? Baadaye akawa na grind pia, akawa anatengeneza viatu vya michezo, mpira kama mpira, ila ilikuwa bado haijawa foundation kubwa au kampuni kubwa kiasi hicho. Na ilipofika mwaka 1916 ndo akaanzisha sasa Converse All Star, ambayo hii ilikuwa ni line ya viatu vya basket. So unanielewa vizuri eh? Na hapo sasa mpaka ilipoenda mwaka elfu moja, ni mwaka mmoja tu mpaka 1917 alipofungua sasa rasmi na akaanzisha timu ya All Star. So unanielewa vizuri, ya basket, ambayo ilimsaidia sana hiyo baadaye kwenye promotion. So unanielewa vizuri. Na mpaka miaka ya 1920, unajua wale wamepita vita ya kwanza ya dunia, wale wazee wamesurvive vitu vingi sana kwenye biashara zao. Ndo tunasema sasa anakutana na kijana mmoja ambaye ni genius. Anakutana na Mnyamwezi ambaye leo historia yake tutaisema kwa sababu ya watu wengi waga wale watu wanawachukulia poa sana, lakini kiuhalisia wanaweza wakabadilisha taswira nzima ya biashara Na ya kampuni, au ni salesman yao.
na ya kampuni.
Si unanielewa vizuri eh? Watu wanaonaga watu wanazunguka sijui na nini za mtaani kuwa convince watu, jamani hii bidhaa ni nzuri, unajua nunua itakusaidia. Wale watu ni wa muhimu sana, sema watu hawajui.
Kwa hiyo bila salesman Converse isingekuwa pale.
Isingekuwa kubwa kama hivi, kwa sababu ni yani tuseme wale ilikuwa ni kama win-win situation. Yani wewe mzee sawa umeanzisha huu mchongo, ila sisi tuna akili ya kupush huu mchongo Na kuendeleza zaidi.
na kuendeleza.
Na hapo sasa lazima watu wamjue Chuck Taylor ni nani.
Chuck Taylor mwenyewe. So unaelewa vizuri eh? Na ule Mnyamwezi bana, mimi namkubali. Cha kwanza inabidi uelewe Chuck Taylor mimi kwangu namkubali vibaya mno kwa sababu alikuwa ni hustler sana, akili nyingi kichwani. 1901 ndo Mnyamwezi alizaliwa. So unanielewa vizuri eh? Pale pale Marekani. Na ule Mnyamwezi sasa alikuwa anapenda basket sana. Yaani miongoni mwa mchezo ambao ulikuwa yani yeye akiamka akilala ni basket. Ila cha ajabu ni kwamba hakuwahi kupata mafanikio makubwa kama mchezaji wa basketball. Unanielewa vizuri? Na inatuonyesha kwamba yule Mnyamwezi mpaka inafika 1917 hivi. So unanielewa vizuri eh? Ndo high school sasa kule wanacheza basket nini na wenzake, unanielewa eh? Ashakuwa mpaka captain, ila mafanikio yake tunasema ameishia kama semi pro kwenye basket, hajafika kwenye professional kama waliofanya kina Jordan.
Kucheza labda NBA.
Yeah, NBA, yani kwamba wewe unakuwa ni unstoppable kama kina Kobe, hapana.
Kwa hiyo ikaishia timu za mtaani na timu za chuo.
Timu za mtaa, yeah, na chuo na shule vile, maana ni high school tu kaishia. Na unajua yule Mnyamwezi nimekwambia kazaliwa 1901, kwa hapo miaka yake kuicalculate inakuwa sio ngumu. So mpaka 1920 hapo tayari tunasema na kama miaka 19 bado ni kijana ambaye sio mtu mzima, ni mdogo. Na Converse wanasema yule Mnyamwezi alikuwa anapenda viatu vya Converse actually, ila sasa alienda kulalamika kwenye ofisi za Converse, bana, hivi viatu hivi inabidi mvi upgrade, kuna namna vinatuumiza sisi wachezaji tunaovitumia.
Kutokana na yeye si alikuwa anapenda basket,
Anapenda basket na alikuwa anavivaa vile viatu vya Converse. Unaelewa, All Star sasa hapo ishaanza
kwa sababu ndio ilikuwa line ya basket.
ya basket, yeah. Na walikuwa wanaipush kipindi hicho, lakini inaonekana kuna kama vimakosa kidogo vilikuwepo. So Chuck Taylor alitumia ile opportunity kama tu mtu anayependa basket na kucheza basket, kama kwenda kuwashauri tu kampuni, yani kiroho safi tu kwamba Wanyamwezi, hii michongo mnayoifanya kuna namna kidogo quality inabidi iwe 1 2 3. Wakaona kumbe wewe hii michongo unaijua. Sasa badala ya kumuona dogo hana akili, kwa sababu unajua ni mdogo sana, wakaamua kumpa kazi yeye sasa ya kuwa salesman kwenye kampuni ya Converse All Star. Muda huo sasa ishakuwa ni All Star tayari. Na identity ya Converse nadhani unaijua. Tukizungumzia identity ya Converse tunazungumzia raba ile chini, si ndio hivyo eh? Tunazungumzia hii canvas hapa, ambayo hii canvas sasa yenyewe ipo kama inakaa kama magunia fulani yale ya uzi yale, unajua zile, kwa sababu ile huwezi ukaita ni kitambaa cha nguo cha kawaida, hapana. Kile kitambaa ni kitambaa fulani kama cha gunia hivi, ni ngumu na ni identity, na hiyo pia imefanya watu kuipenda ile kupenda ule mguu kuliko viatu vingine kwa sababu ya utofauti wake. So Mnyamwezi sasa kazi aliyopewa na Converse ilikuwa ni kwamba yeye awe salesman, yeye ndo awe mtu wa soko na watu wanaijua Converse, so unanielewa vizuri eh?
Kuhakikisha soko linakuwa zuri.
Yani short yeye akawa ni promoter, na pale ni kama ndo kama Converse sasa ilikuwa inaenda kuzaliwa upya kutokana na shughuli ya mtu mmoja, ile wanakuambia jeshi la mtu mmoja, fundi sana. So Mnyamwezi akaandaa strategy zake. 1922 wanasema kwa mara ya kwanza akaintroduce ule mchongo ambao ulikuwa unaitwa ni basketball clinic. Yani zile yeye aliziita ni kama clinic. Yani you need to hear this. Lazima tu usikie hiki kitu na uelewe kuhusu basket. Ukishaelewa kuhusu basket, lazima nikuelekeze kuhusu Converse. Sasa unanielewa vizuri. So
Ni sawa unaenda kula elimu fulani ya basket ya bure,
ya bure, alafu pia unapewa na namna ambavyo unaweza ukaonekana kinyamwezi au ukadrip au ukavaa kiatu ambacho kinaweza kikakuprotect wewe kama mchezaji wa Converse, kama mchezaji wa basket. So Mnyamwezi akaingia street kuipambania kampuni ya Converse, kaipambania sana. Wanakwambia alitembea Marekani nzima, hakuna jimbo hajakanyaga ule Mnyamwezi, hakuna sehemu hajakanyaga.
na kila jimbo alianzisha clinic.
Alianzisha clinic, na clinic zile zilikuwa ni kwamba ni clinic, yani in short ni kwamba popote utakapokutana na watu. Kwa mfano ametembea sana kwenye vyuo, unajua kule kwa wenzetu kama unavyoonaga kibongobongo, siku na umiseta, siku na nini, kule kwenye vyuo, vyuo ndo vinatoa wachezaji wengi sana wa basket, unanielewa vizuri. So alikuwa anatembea kwenye vyuo vingi, anawapa elimu ya basket na anawapa pia elimu ya kuhusu mguu wa Converse na ubora na jinsi ulivyo. Na pia Converse wenyewe walianzisha All Star team Ya kwao wenyewe ya basket, ambayo hiyo timu pia ilikuwa inasaidia kwenye promotion. So naelewa vizuri eh? So Chuck Taylor wanasema alikuwa halali kuipambania Converse. Alikuwa analala, anaweza akaondoka maskani, akaondoka nyumbani, akakaa hata miezi